Kwanza tumefurahi sana kuwa na mkurugenzi mkuu wa TRC ndugu Masanja Kadogosa kwenye siku ya leo kwenye mkutano wetu wa waandishi wa habari. Lakini zaidi pia mimi nimefurahi kuja kwenye maeneo haya ya utekelezaji wa mradi mkubwa kwa nchi yetu ya Tanzania wa ujenzi wa reli ya kisasa, yani SGR, Standard Gauge Railway, ambayo itasaidia sana kwenye uchumi wa nchi yetu. Nimepata nafasi ya kutembelea kituo cha abiria cha Dodoma, lakini pia na kwenye maeneo haya ambako reli tayari imeshatandikwa. Ni kazi kubwa ambayo inafanyika na niwapongeze kwa dhati TRC. Kwa kweli nchi yetu baada ya zaidi ya miaka 60 iliyopita tulikuwa hatuna uzoefu wa kuwa tunajenga reli na hasa kujenga reli mpya kama hii. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo ukilinganisha na wakati ambapo tulijenga reli chini ya mikono ya wakoloni na sasa ambapo tunajenga reli wenyewe, ni wazungu wanasema ni experience muhimu na nzuri sana kwetu. Ni uzoefu mkubwa sana ambao tumeupata, na kwa kweli pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema mara nyingi kwamba hata yeye haamini kuona mambo haya yanawezekana na yanatokea. Wengi tulikuwa hivyo kwa sababu wengi tumezaliwa kwenye kipindi ambacho nchi yetu haijajenga reli. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo inafanyika. Niwapongeze sana TRC, niwapongeze sana wataalamu. Nimefurahi sana kuona vijana wetu wavulana kwa wasichana wapo kwenye hii miradi, wanapata uzoefu. Kwa hivyo baada ya kukamilika kwa hii miradi, nchi yetu tutakuwa na wataalamu ambao wanaweza sasa wakajenga reli zingine, ukiondoa hii reli ya kati itakapokuwa imekamilika. Mkumbuke tunahitaji kujenga reli ya kusini itakayotuunganisha na bandari ya Mtwara. Tunahitaji kubadilisha miundombinu ya reli yetu ya kaskazini ambayo nayo ni zile za zamani wanaita meter gauge. Tunataka twende kwenye standard gauge pamoja na miundombinu mingine. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, lakini zaidi ya hapo ni matokeo ambayo Watanzania wanayatarajia. Reli hii ni uchumi. Reli hii inakwenda kututengenezea biashara kubwa ya bandari yetu ya Dar es Salaam. Kuna nchi 8 ambazo zinategemea bandari yetu. Hizi nchi hatujaweza kuzilisha vizuri kwa sababu ufanisi wa bandari yetu bado uko chini kutokana na miundombinu, hali ya miundombinu. Kwa serikali pamoja na kujenga hii reli pia inafanya kazi nyingine kubwa ya kuimarisha bandari ya Dar es Salaam. Lakini pamoja na kuimarisha bandari ya Dar es Salaam pia tunafanya kwenye bandari zingine katika ile dhamira ya jumla ya kuhakikisha tunaimarisha miundombinu ya usafirishaji na usafiri wa ardhini, majini na angani. Kwa angani huko tutasema siku nyingine mambo ya ndege yanaendelea. Majini ndio huko tunajenga meli, tunajenga bandari pamoja na hii bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ni muunganiko wa hayo yote ambayo yatatutengenezea chanzo muhimu cha uchumi wa nchi yetu kupitia kwenye usafirishaji na bandari zetu.